Idara ya upelelezi wa jinai inachunguza madai ya wizi wa damu inayotolewa na Wakenya kuwafaidi wagonjwa humu nchini ambayo sasa inahofiwa kuwa huenda inauzwa nchini Somalia, huku maofisa wa wizara ya afya wakidaiwa kuhusika. Waziri wa afya Mutahi Kagwe anasema uchunguzi huo umeanzishwa baada ya changamoto kadhaa kutambuliwa katika usambazaji wa damu nchini.
Kila mwaka Kenya inahitaji viwango milioni 1 vya damu ili kuwatosheleza wagonjwa wanaohitaji damu kimatibabu. Lakini kwa muda wa miaka michache iliyopita, Kenya imefeli kukusanya damu inayohitaji, kwa sasa ikifikia viwango 164,000 pekee. La kushangaza sasa likiwa kuwa shirika linalosimamia utoaji wa damu linashukiwa kuhusika katika usambazaji wa damu usiofaa hata nje ya nchi.
There is a major criminal cartel that is involved in stealing of blood. We hear there is even some blood from Kenya that is apparently appearing in Somalia and other countries.
Taarifa zikiarifu tayari msimamizi wa idara ya upelelezi George Kinoti ameanza mikakati kuchunguza ni vipi damu inayotolewa na wahisani inahifadhiwa, ni vipi vipengele muhimu vinavyotolewa kwenye damu vinashughulikiwa, ni vipi damu na vipengele vyake vinatolewa kwa hospitali mbalimbali zinazoagiza damu, sawia na mikakati ya usambazaji huo hadi kwa mgonjwa anayehitaji.
Well, you know, this, once you write a letter to DCI, we all know that Mr. Kinoti works. So we are confident that he's going to do something.
Kwa muda sasa taifa limekosa kutimiza mahitaji yake ya damu inayotolewa, hasa baada ya wahisani wa Marekani kuondoa ufadhili ambao uliwahi kuwa wa bilioni 1.5. Kujiondoa kwao kukihujumu jinsi shirika simamizi linafuatilia damu waliohifadhi katika vituo 6 vikuu kote nchini.
So you need a million, but you're annually, but you're able to only bring about 164,000. So that in of itself shows that the scarcity of this resource. Now, with regards to the system of how a hospital is able to actually source for this blood, again, this is controlled at the KNBTS, and this 164,000 pints have to be distributed across nearly 8,000 facilities. You can imagine they wouldn't be enough. And that's why we're really coming in. And if you've noticed, the ministry is re-engineering this space.
We were supposed to have taken over the funding for blood transfusion in our country. And at the time that the funding ended with PEPFAR, we are not ready to do that.
Kila muhisani ana uwezo wa kutoa damu hadi mara 4 kila mwaka, mfumo wa utoaji ukihitaji uhusiano wa karibu na wahisani, lengo likiwa kuzidisha viwango hivyo hadi milioni 1 kila mwaka. Sam Gituku, runinga ya Citizen.